Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba si kila unachokitaka kinafaa. Si kila unachokitaka kinafaa. Na Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutasoma Zaburi 106, Zaburi 106 mstari wa 14 mpaka 15. Zaburi 106 mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema, bali walitamani sana jangwani, wakimjaribu Mungu nyikani. 15. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Tasoma tena, tarudia tena. Zaburi 106, 14 mpaka 15. Bali walitamani sana jangwani, wakimjaribu Mungu nyikani. 15. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Hizi zilikuwa ni habari za wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani, walikuwa ni watu ambao wamejaa manunguniko. Mungu alikuwa amewapa chakula ambacho kilikuwa kinatoka kutoka mbinguni. Na jinsi maandiko yanavyoweka hapa, kile chakula ndilo kilikuwa kinafaa kwa ajili ya roho zao. Na hata siku ya leo tunajifunza kwamba mana ni kama ni neno la Mungu. Lakini wenyewe walitaka kile kitu ambacho Mungu hakutaka wawe nacho kwa wakati huo. Anasema akawapa walichokitaka, akawakondesha roho zao. Kwa kile walichokitamani kilikuwa kina madhara kwenye maisha yao ya kiroho. Na ndivyo ilivyo hata nyakati za leo. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani ambavyo vina athari kwenye roho zao, ambavyo vinakondesha roho zao. Na wakati mwingine Mungu uking'ang'ania atakupa hicho unachoking'ang'ania, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa. Maandiko yanasema kwamba akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Inawezekana ndio maana ni watu ambao walikuwa wamejaa manunguniko, kwa sababu Mungu aliwapa walichokuwa nataka ambacho kilikuwa hakina afya kwenye roho zao, kilikuwa na athari kwenye roho zao. Akawapa walichomtaka. Wakasema kile chakula ambacho Mungu anawapa ni dhaifu, wakataka nyama ambavyo ni vyakula ambavyo Mungu hakutaka kwa wakati huo watumie. Maana ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu. Na hata siku ya leo kuna watu ambao wanatamani vitu vingi ambavyo vinakondesha roho zao. Watu hawako tayari kukaa kusoma neno la Mungu, lakini wako tayari kukaa kuangalia TV, kuangalia tamthilia, kuangalia movie, kuangalia vitu mbalimbali ambavyo havina afya kwenye roho zao. Hizo movie ambazo zinatumia muda mwingi kuziangalia zinakondesha roho yako. Hizo tamthilia ambazo unatumia muda mwingi kuziangalia zinakondesha roho yako. Badala ya kutumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, kuangalia mafundisho ya watumishi wa Mungu ambaye yana afya kwenye roho zako, kwenye roho yako, wewe unatumia muda mwingi kuangalia vitu ambavyo vinakondesha roho yako, ambavyo vina msaada. Anasema akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Si kila kitu unachokitaka kinafaa. Si kila unachokitaka kinafaa. Kuna usemi ambao umesema mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akilia wembe mpe. Mungu aliwapa wana wa Israeli kile walichokuwa wanataka. Kile ambacho Mungu alikuwa anawapa ambacho kilikuwa kinafaa, kina afya kwenye roho zao, hawakutaka, wakisema kwamba hiki ni dhaifu. Akawapa walichokitaka, akawakondesha roho zao. Mungu hakutaka wana wa Israeli kwa wakati ule wale nyama kwa wakati ule, bali wale mana. Bali mana kwa tafsiri nyingine ni neno la Mungu kwa sasa, ni neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio chakula cha roho zetu, ndio chakula cha roho zetu. Lakini hawakutaka kula mana, wakataka nyama. Watu wengi hawapendi sana neno la Mungu ambalo ndio chakula cha roho zao. Wengi wanapoteza muda wao kwenye vitu vinavyokondesha roho zao. Maandiko yanasema kwenye Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi moyoni mwenu, Moyoni mwenu. Neno la Kristo. Neno la Kristo haliwezi kukaa kwa wingi ndani yako endapo wewe muda mwingi umepoteza kwenye tamthilia, muda mwingi unapoteza kwenye movie ambazo hazina mchango kwenye afya ya roho yako. Si kila unachokitaka kinafaa. Tamani kile ambacho Mungu anataka uwe nacho. Chochote ambacho Mungu hataki kuwa nacho, chochote ambacho Mungu hataki kuwa nacho, na kipotelee mbali kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Aliwapa, akawapa walichomtaka. Si kila unachokitaka kinafaa. Si kila unachokitaka kinafaa. Tamani kupata kile ambacho Mungu anataka uwe nacho. Tamani kupokea kile ambacho Mungu anataka ukipokee. Maana si kila unachokitaka kinafaa. Kumbuka kwamba Mungu ana hekima kuliko sisi. Anajua vizuri zaidi kuliko sisi. Si kila unachokitaka kwenye maisha yako kinafaa. Kuna vitu vingine ambavyo unavitamani kwenye maisha yako, lakini Mungu kwa sababu anakupenda na kuepusha na hivyo, kwa sababu anajua kitaleta uharibifu kwenye maisha yako, kitaleta uharibifu kwenye maisha yako, kwenye maisha yako ya kiroho. Na ndio maana kuna vitu ambavyo vingi ambavyo Mungu anakuepusha navyo. Si kila unachokitaka kinafaa. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Akawakondesha roho zao. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu anataka uwe nacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jina linalopita majina yote, jina liweza. Hekima ya Mungu kiongoze kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba si kila kitu unachokitaka kinafaa. Kuna vingine ambavyo vina uharibifu kwenye maisha yako. Tamani kile ambacho Mungu anataka uwe nacho. Chochote ambacho Mungu hataki uwe nacho na kipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.